Mwenyekiti wa wachezaji wa Tanzania SPOTANZA Musa Kisoky amesema wachezaji wanapaswa kusainishwa mikataba wakiwa na wawakilishi wao. Hii ni baada ya Feisal Salum Abdallah kulalamika kwamba alisaini mkataba tofauti na makubaliano, lakini alikuwa peke yake.
Lazima tuseme wazi, sisi kama chama SPOTANZA, nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Muda mrefu sana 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 tunawasisitiza wachezaji hawa pindi wanapotakiwa kusajiliwa na vilabu hivi. Klabu yote inayocheza ligi inayosimamiwa na shirikisho, kitu cha kwanza ni kutaka mkataba kuusoma na kuuelewa. Na sheria yote ya mkataba inatakiwa kilichopo kwenye mkataba kiandikwe kwa lugha ambayo wewe unaelewa. Tumepiga kelele sana sana, nyinyi ni mashahidi. Sasa inakuja hivi kwa sababu gani? Inakuja hivi, hao wachezaji nimewachunguza muda mrefu sana, wakati wanatakiwa kusajiliwa na vilabu wanakuwa pressure na vitu viwili ambavyo vinawachochea kwenda mahali kusaini bila kuwa na mwakilishi, bila kuwa na msimamizi. Kitu cha kwanza kinakuwa endapo atataka aondoke mkataba, anakuwa na mashaka na kuachwa na hiyo timu inayomhitaji.
No.
Kitu cha pili ni ule msukumo wa pesa ambayo kaidiwa, kwa maana ya pesa ya usajili. Sasa vitu hivi mchezaji anaweza akadiriki kuingia kwenye mkataba, kusaini mkataba bila kuwa na mwakilishi. Hiyo ni kwa upande wa mchezaji. Na kama ni upande wa klabu, kama amewataja watu wote hao walikuwepo katika kusaini wa mkataba, na ninaheshimu wote ni wasomi na wote wanaelewa. Na katika mkataba, kama sikosei, mkataba wa Yanga, juu ya mkataba kuna kuwepo na jina la msimamizi wa mchezaji. Siwezi kumwita meneja wa mchezaji kwa sababu hatuna mameneja wa wachezaji Tanzania, tuna wasimamizi. Ilitakiwa wamshauri kijana kuwa amwite yule ambaye anamsimamia, ama ni mama yake ambavyo kama anavyodai yeye au mtu mwingine yoyote. Sasa sisi kama chama tunasisitiza hakuna kitu kizuri kwenye mpira kama watu kufanya kazi kwa uweledi. Uweledi kwa maana ya kwamba kama kijana anajua kabisa anaenda kusaini mkataba, basi atafute mtu ambaye anaelewa. Kama anaona sababu hiyo niliyosema, pressure anayopata ya kuachwa na hizo pesa, basi amchukue mtu aende naye wakati huo, au aje kwenye chama. Sisi huduma hizi tunatoa bure. Kuna watu wachezaji ambao tayari tushawafanyia hiyo shughuli ya kusimamia mikataba yao. Na katika viongozi wa klabu hakuna kitu kizuri kama wao wafanye kazi zao kwa weledi, wajue kabisa huyu wanayemsainisha mkataba ni mtoto wa mtu, katoka kwa wazazi wake, amekuja kwao ili afanye kazi ya kucheza mpira. Kwa hiyo wao wanakuwa ni wazazi wa pili kwa upande mwingine kumsaidia yule kijana ili afikie malengo yake. Kumwacha hivi hivi na kumpa mkataba ambao yeye mwenyewe hajui kimeandikwa nini, kama anavyodai yeye, ni kuto kufanya shughuli kwa uweledi.
Maana yeye mwenyewe anasema haelewi Kiingereza na mkataba ulikuwa Kiingereza na hakujua kama una miaka 3, maana kwa mujibu wake mama yake na injinia walikubaliana miaka 2, lakini akaja kushangaa miaka imekuwa tofauti.
Hilo la miaka 2 au mitatu ni swala ambalo yeye baada ya kugundua, hata kama ingekuwa ni mwezi mmoja, bado alikuwa na nguvu ya kupinga. Tulishapata kesi hizi za kuvuruga mikataba ya wachezaji, nadhani mlisikia siku za nyuma huko, na wachezaji walifanikiwa kushinda hiyo kesi, kwa sababu kama mama alisema miaka 2, manake yeye ndio msimamizi, yeye ndio alikubali kumsimamia mwanae, na yeye ndio alitamka maneno hayo. Na baada ya kuja kuona kwenye mkataba kuna miaka 3, ilitakiwa waulalamikie hicho kitu. Sasa nakuja tena nyuma kukwambia wachezaji wengi wanakuwa watumwa kwenye kazi za uchezaji mpira Tanzania kwa sababu wanashindwa kulalamika kile kinachotokea baada ya kuona mkataba niliosema miaka 2 umekuwa mitatu, kwa kuogopa kuachwa, kwa sababu kusajiliwa kwenye timu na hususan hizi timu kubwa, kwa wakati mwingine inakuwa ni bahati ya mtu na ni ndoto ambayo mtu alikuwa anaifikiria. Kitu muhimu hapa kinachotakiwa ni Ukishajua maana ya uweledi na ukafanya kazi yako kwa uweledi, mimi, wewe, Juma, Abdalla, Saumu, wote hatuwezi kuja